Utawala wa Marekani unaokuja ambao unatarajiwa kutatua mzozo baina ya Urusi na Ukraine umeweka wazi kwamba Ukraine kamwe haitoweza kurejesha maeneo iliyoyapoteza kwa Urusi. Hata hivyo, utawala huo umeeleza kwamba katika wakati ambapo wapo tayari kuanza kukutana na rais wa Urusi Vladimir Putin, wamesema kwamba haitowezekana kuwafukuza Warusi katika ardhi ambayo tayari wanaikalia ikiwa ni pamoja na Crimea. Hii ni kwa mujibu wa mshauri wa usalama wa kitaifa wa Marekani ambaye anakuja katika serikali ya Rais Donald Trump, Michael Waltz. Akikubali ukweli huo, amesema kwamba hii itakuwa ni hatua muhimu katika kusuluhisha mzozo kati ya Moscow na Kiev. Waltz aliliambia shirika la habari la ABC News katika mahojiano siku ya Jumapili, akiongeza kuwa wazo hili sasa liko katika mchakato wa kukubaliwa na waungaji mkono wa Ukraine. Kila mmoja anajua kwamba mgogoro huu lazima umalizike kwa njia fulani za kidiplomasia. Sidhani kama ni kweli kusema tutamfukuza kila Mrusi kutoka kwa kila nchi ya udongo wa Kiukraine, hata Crimea. Rais mteule Donald Trump amekubali ukweli huo na nadhani imekuwa hatua kubwa mbele ya kwamba ulimwengu mzima unakubali ukweli huo, Waltz alisema. Alisema rais mteule wa Marekani Bwana Trump yupo tayari na amekuwa tayari siku zote kuzungumza na rais wa Urusi Vladimir Putin, na katika siku zijazo watafanya mazungumzo hayo. Hata hivyo, katika mazungumzo hayo ya kumaliza vita huko nchini Ukraine, moja kati ya jambo kubwa ambalo Putin alilieleza ni kwamba hatokubali kuachia maeneo ambayo yapo katika mamlaka ya Urusi katika kipindi hiki. Urusi baada ya vita ilitoa maeneo karibia manne ambayo ni pamoja na Luhanski, Donetsk, Zaporizhia pamoja na Kherson, lakini baadaye kutokana na kura ya wazi iliyopigwa na watu wa maeneo hayo walikubaliana, na ilikuwa ni zaidi ya asilimia 80 ya raia hao kukubali kuwa katika nchi ya Urusi, kwa maana kushiriki katika shirikisho la Urusi na kwamba taifa lao sasa ni Urusi. Waltz alipendekeza kwamba kukubali ukweli huo ni kurejesha kwenye mipaka ya awali ya Ukraine baada ya Usovieti ni jambo lisilowezekana sasa, kunafungua njia ya kushughulikia suala hilo, akisema tunawezaje kuendeleza tena mzozo huu? Hatuko tayari kuruhusu tena kuongezeka kwa njia ambayo katika dunia nzima inaona ni jambo ambalo linapaswa kutatuliwa. Matamshi hayo yalionekana kukumbusha matamshi yaliyotolewa hapo awali na washiriki wengine wa karibu wa Trump akiwemo makamu wake wa rais JD Vance. Muda mfupi kabla ya uchaguzi wa Novemba, Vance alipendekeza Kiev inaweza kuishia katika hali ambayo inaamua kukabidhi baadhi ya ardhi kwa Urusi. Msimamo ulioashiriwa na utawala unaokuja wa Marekani unatofautiana vikali na lengo lililotangazwa mara kwa mara na Kiev la kurejesha eneo lote la Ukraine baada ya Usovieti. Hii imeambatana kukataa waziwazi kwa Ukraine kushiriki katika mazungumzo yoyote ya maana na Urusi. Moscow hata hivyo inazingatia mikoa mitano ya zamani ya Kiukraine ikiwa ni pamoja na Kherson, Zaporizhia, Donetsk, Luhansk, lakini pia na eneo la Crimea kama sehemu muhimu katika eneo lake. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo. Ni wakati ambapo nchi za Urusi na Ukraine zinaenda kumaliza vita, lakini kwa mpango ambao umetangazwa na serikali ijayo ya Bwana Donald Trump, ambapo wameeleza kwamba Urusi isiwe na shaka itaendelea kumiliki maeneo ambayo iliyatoa kwa Ukraine tangu mwaka 2014 baada ya kuchukua Crimea na mwaka 2012 baada ya kuchukua Luhansk, Donetsk, Zaporizhia pamoja na Kherson. Na jambo muhimu ambalo bado Ukraine haijazungumza ni juu ya hilo, lakini ilishawahi kuweka wazi kwamba haitokubali kupoteza maeneo hayo na mpango wa mapambano yake ni katika kuhakikisha inayarejesha maeneo hayo katika mikono yake. Endelea kutufuatilia kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, ila usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii.